Taasisi ya kimataifa ya misaada ya Abdul Aid ya jijini Dar es Salaam imetoa misaada kwa wananchi mbalimbali 120 wa Kiwalani jijini humo, ikiwemo baiskeli 10 za walemavu, bajaji 3, vyerehani 38 pamoja na mashine za kutengenezea bisi.
Akizungumza wakati wa zoezi hilo, mbunge wa Ilala akiwa pamoja na naibu meya wa manispaa Ilala, pamoja na kuipongeza taasisi hiyo ya Kiislamu kwa kuwakumbuka na kuwasaidia wananchi walemavu na maskini, pia ametoa wito kwa taasisi nyingine kuiga mfano huo.
Mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuwapa imani ya watu kusaidia wananchi wetu kuweza kujiendesha kimaisha, na vitu hivi vitawasaidia kuendesha maisha yao na kujipatia uchumi wa halali katika nchi yetu.
Wa kuigwa kwa wadau wengine, kwa sababu unaweza ukaona uwezo lakini ukawa wewe una uwezo wa kusaidia watu. Kwa hiyo shirika hili tunalishukuru sana, na vile vile limeweza kutusaidia katika mafuriko kipindi kile ambacho kilichotokea katika manispaa yetu ya Ilala na Dar es Salaam kwa ujumla, na ni shirika ambalo linasaidia everywhere. Na leo ilikuwa tuwe hapa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Makonda, lakini akaniomba nimwagize mbunge wa Ilala aje amwakilishe hapa.
Mwenyekiti wa taasisi ya Kiislamu ya Abdul Aid Sheikh Arif Yusuf Abdurrahman amesema misaada hiyo ya kijamii ina lengo la kuwapa uwezo wananchi wasiokuwa na uwezo na maskini, ikiwa ni mwitikio wa serikali wa kuwasaidia wananchi wanyonge.
Sababu tunaelekea huko akhera, tunataka tufanye mambo ambayo yataweza kutusaidia huko, na moja katika mambo hayo ni kufanya khairati kama hizi. Leo tumegawa mashine za popcorn 79, kila moja na thamani 290,000, lakini vile vile tumegawa cherehani 28 yenye thamani 200,000 kila moja. Alafu vile vile tumegawa sisi bodaboda yenye thamani ya milioni 2.5, tumegawa bajaji yenye thamani ya milioni 7.5, tunagawa hii gari ina thamani ya milioni 5, na vile vile tunagawa sisi baskeli za walemavu kila moja ina thamani ya 550,000, baskeli za kisasa kabisa. Sasa yote haya tunafanya kwa ajili ya kutaka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye aliyetoa, ametupitishia sisi, tumefikisha kwa hawa walengwa.
Tunamshukuru Allah Tabaraka wa Taala kwa kujalia sisi kuweza kupata hii ikramu ya hawa ndugu zetu kutoka UK. Ni jambo kubwa sana na ambalo kwa ufupi ni kwamba wanahitajika kuombewa Mungu, kwa sababu hili jambo huwezi kulifanya kwa pesa zako isipokuwa kwa mapenzi ya Mungu. Mungu akikuelekeza basi ulichopata unasaidia wengine.
Khamis Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Tabia ya baadhi ya jamii zinazohudumia watu.